Wakipona wakutana anashangalai kwenye mabaa huko, anacheza cheza, anacheka cheka, alafu akimwona yule mtumishi aliyemwombea, hey, mtumishi wa Bwana upo. Nakutana nao mimi. Mwingine ananiambia, John, vipi?
Imeisha, nimeitwa John.
Mpaka unasema na wewe naamua kumwambia niko salama tu. Sasa inafikia hatua unasema kama ningekuwa Mungu ningekuwa naua mmoja baada ya mwingine. Maana sasa binadamu hawana nini? Hawana shukrani. Yaani binadamu wenye shukrani ni wachache duniani.
Amina.
Ni wachache. Nakumbuka alikuwepo tu hapa baba mmoja alikuja amevimba, hawezi kutembea, amelazwa tu pale. Anatoa harufu. Mungu amemponya. Sasa hivi ukimsikia au ukiwasikia, hatuendi huko kwako kwa John, hatuendi. Leo nimekuwa John. Mwanzo ananipigia usiku kucha. Tumishi, baba nisaidie. Baba nakufa nisaidie. Leo hii nimebadilika kuwa baba, kuwa nani? Hii ni hatari sana. Mpaka unasema, unaweza kusema hivi. Yaani iko hivi, nini binadamu? Labda tu niseme au kujakutana. Unaweza kusema yale mapepo niliyoyaombeaga yale yamrudiege yule mtu ili awe na nini? Na adabu kidogo. Kwa sababu sasa amepitiliza. Yaani anakuwa ni hamjafika hicho kiwango. Hamjakutana nayo. Sema tu sisi tuna wengi tuna huruma sana. Kuna watu ni wakatili. John, habari? Mnaenda wapi? Kwa John eh. Kwa John eh. Haya, nenda. Wewe uliyechana na shati langu, uliyeangusha wanangu chini ukawatoa na meno, au kuwanunulia hata soda, leo hii unadharau hiyo sehemu. Mungu mwenyewe hawezi kuhurumia. Nakwambia hivi, hata mapepo yenyewe yatakucheka sasa, yaani wewe akili hauna.
Amina.
Sema nakataa kwa jina la Yesu.
Nakataa kwa jina la Yesu.
Sema tena.
Nakataa kwa jina la Yesu.
Saa Mungu anapomjilia mtu anahitaji aseme naye kila wakati, kila muda, uwe rafiki yake. Ndio maana mimi sikasirikaji hata kama mtu akisema chochote, kwa sababu sipo kwa ajili ya mtu, nipo kwa ajili ya Mungu.
Amina. Amina.
Ukiwa kwa ajili ya, ukiwepo mtumishi, ukiwa kwa ajili ya watu, utafanya kama watu wanavyotaka. Lakini ukiwepo kwa ajili ya Mungu, utafanya kwa ajili ya Mungu ili watumikie wale watu. Sasa unapokea sauti kutoka kwa Mungu kuja kwa watu. Nisikilize. Kwa nini binadamu hawaponi sasa? Hawafunguliwi sasa? Ni vitu vya namna hiyo. Wewe unaweza kusema mimi bwana siko hivyo. Ni kwa sababu hiyo shida bado ipo. Nataka nikwambie hivi, hapo ukipata mahela hapa Janet, uji tena. Jamani. Jamani, wewe nyamaza tu. Kwani imeanza kutumika leo? Mtu anapiga na magoti, yaani mimi hapa ndo nimefika, hapa ndo nyumbani. Baada ya siku mbili, bora tu baada ya mwaka, siku mbili. Vipi? Mimi bwana nimeamua, nimepata kanisa lingine, yaani lile ndo zuri zaidi. Jamani, wewe si ulisema hapa ndo nyumbani kwenu?
Sasa kule ndio nyumbani zaidi. Hivi nyumbani unaamaga? Sinaongea na wewe.
Hapana.
Eh?
Hapana.
Kinachosababisha wengi kutokupona ni hiki hapa. Wanatafuta vitu kutoka kwa nani? Kwa Mungu. Hawahitaji mahusiano na nani? Unahitaji utafute mahusiano na Mungu, sio vitu.
Amina.
Kama ukitafuta vitu, I say Mungu sio wewe. Yaani ninyi binadamu mkiwa mnajua labda mnamfichaga Mungu kitu. Yaani iko hivi. Si unaona unavyokuangalia hivi, nikakuangalia tu. Mungu anajua nimekuwazia nini. Kuangalia tu hivi, Mungu anajua. Na kuwazia vibaya au na kuwazia vizuri. Hivyo chochote unachokifanya, unachukua safari unaenda makanisani. Haya makanisa mengi unaona, makanisa ni mengi. Makanisa ni mengi, lakini huwezi kusaidika.
Amina.
Unanisikia kweli?
Amina.
Eh?
Amen.
Unaweza kuzunguka kila kona. Wana wa Mungu, naomba niseme kitu. Naomba niseme kitu.
Amina.
Nifunge tu. Sikiliza. Naweza kuongea na wewe usinisikilize hapa. Siku moja inaweza kutokea tukio ambalo ukipelekwa kila kanisa unakataliwa.
Amina.
Nirudie tena.
Amina.
Linaweza kupata jambo ambalo kila ukipelekwa kila kanisa kuombewa unakataliwa. Nasikia kulia, yaani nasikia machozi kwa sababu nyinyi hamjakutana na hao watu. Nilikutana na kijana ambaye hawezi kutembea, kijana mdogo ana miaka, I think sasa hivi atakuwa na miaka 20. Ukimwangalia huyo mtoto, kijana mzuri sana, kijana mzuri kabisa, hawezi tembea. Amebebwa na ndugu zao kule, wakambeba wakampeleka kanisani, akapaki begi tu kama unavyoona mabegi haya. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Akawa ana Kimasai, yeye analalaga tu pale kanisa. Yule kijana, wana wa Mungu, naenda pale nakuta yeye na simu, simu na yeye, yeye na simu, simu na yeye. Kana sema wewe tu nikamsalimie rafiki yangu. Nikawa namuita njoo nikwambie. Wakaniambia huyu atembee. Huyu kijana alivyo na sura nzuri hivi atembee. Kwenda kumwambia shida ni nini? Yuko uchi wa mnyama. Amejifunika nini? Shuka kanisa. Kumbe amevua nguo kwa sababu hii asikojolee nguo. Ili wanapombeba hivi wanaume kwenda kumpeleka wapi? Chooni. Iwe ni rahisi yeye kufanyaje? Na kuamsha sasa wewe. Sasa nikamwambia shida ni nini? Akasema nilianguka. Umevunjika? Hapana. Umeteguka? Hapana. Nini kilikutokea? Akasema tu niliona nguvu imeisha kwenye nini? Kwenye miguu. Miguu hata ukichukua kisu kakata kidole hivi, hakuna anachokisikia. Miguu haitingishiki hata kufanya hivi. Yaani imekaa hivi kama ulivyoweka hicho kiti. Nikamwambia umeombewa? Akaniambia hapana. So nini kimetokea? Akaniambia nimeambiwa nitoe sadaka. Shilingi ngapi? Akaniambia 500,000.
Nilifanya hivi hivi kama unavyoona ninafanya hivi. Nikasema, Mungu, naomba nitoke hapa. Nikamwambia haya sawa. Fuata tu maelekezo aliyokuambia. Ila nimeenda. Roho Mtakatifu akaniambia, rudi na umsaidie. Nikarudi. Nikamwambia, hiyo miguu inakuwaje? Akaniambia. Nikamwambia okay sawa. Nitakuombea. Akasema asante. Yeye hajui mimi ni nani, nimetokea wapi, hajui kabisa. Hanijui. Nimekuja tu pale kanisani. Nikamwombea. Baada ya kumwombea, kesho yake naamka namuuliza ukoje? Nikamwachia tu kiela, akashukuru sana. Sasa kiela chenyewe unapewa hela, una miguu ya kwenda kununua. Hata kama ungepewa 100,000. Utazunguka makanisa hayo unayoyaita ni mengi. Wana wa Mungu, hakuna msaada. Labda naona una tumaini lingine. Naona ila utazunguka. Nilikuwa naongea na kijana wangu hapa, ananiambia baba nisaidie. Nikamwambia nikusaidie kitu gani? Yaani mimi nateseka sana, mimi naumia. Nikamwambia wewe unakuja kanisani. Yaani mimi juzi nimetoka kanisa lingine. Nimetoka kanisa lingine. Nimetoka. Nikamwambia sasa wewe utafia wapi? Makanisani. Sasa wewe utulie. Alafu kunasema nisaidie. Nisaidie. Nikamwambia hata huyo mtumishi unayemwendea siku moja kwingine anakutazama hivi, anaangalia huyu hatarudi tena. So what? Anachokiamua ni nini? Ananiambia mimi niko tayari, niambie tu sadaka yoyote nitafanya. Nikamwambia huna nini? Nikamwambia wewe hujakutana na wajanja wa mjini, watakwambia mambo mazito hautayaweza. Wewe umejirengesha kwamba uko tayari kutoa sadaka yoyote. Mimi niko tayari, wewe sema tu ili mradi nipone. Mungu mwenyewe sio mwanadamu. Ashausoma moyo wa kwako wewe. Kwamba wewe kumbe unaniona mimi ni wakupewa pesa ili nikuponye. Mungu mwenyewe anakukataa.
Amina.
Kuna wakati ukifika hata hiyo fedha unayesema utaitoa, hata kama pengine hata 100,000 hauna, utatoa 20,000, 10,000, haitakusaidia. Na unaona watu wanabarikia na wanatoa ushuhuda. Unasema kwani mimi Mungu nilikosea nini? Nini nikifanya mpaka unifanyie hivi? Hapana. Unapoenda kanisani au madhabahuni pa Bwana Mungu wako, mweke yeye mbele.
Amina.
Tamani umjue zaidi, ili ukishamjua zaidi awe rafiki yako.
Amina. Amina.
Akishakuwa rafiki yako, sema chochote utakacho, yeye atafanya.
Amina.
Kama unanielewa sema amina.
Amina.
Unaelewa mpaka saa hii?
Amina.
Nani ananielewa hapo?
Amen.
Pigie Yesu makofi kama umeelewa. Hallelujah.
Amen.
So, kwa nini nasema kama Mungu amekupanda kwenye madhabahu, be careful. Be careful. Mimi nimeenda kanisani sijapona. So wewe kilichokuwa kinakupeleka kanisani sio kumjua Mungu. Ulikuwa unataka nini? Na Yesu akasema, hawa hawanitaki mimi. Wanataka tu mikate, hao niwalishe tu mikate waondoke. Na akawa anashusha mikate na wanawapa, wanakula, wanaondoka. Tutakuombea utaondoka. Lakini siku na siku, the day is coming ambao kuna kitu kizito kikikutokea, maombi hayatafanya kazi. Kitakachokuja kufanya kazi ni ushirika wako, ni uaminifu wako wewe na Mungu wako, urafiki mlionao, ukaribu ulionao wewe na Mungu ndio utakufanya. Nawaambia mtumishi mmoja Anaitwa Bishop Gwajima, yuko hapa. Ataweza kusikia hata kama atasikia kwenye mtandao. Anaitwa nani?
Gwajima.
Mnamjua. Siku moja alipewa sumu, Akanywesha nini? Ninaamini 100% waombaji waliomba maombi yote, walifunga mafungo yote, walipiga kelele zote, lakini hazikumsaidia.
Amina. Amen.
Hazikumsaidia yule bishop. Kilichokuja kumsaidia yule bishop ni ule ukaribu wake yeye na nani?
Na Mungu.
Mwisho wa siku ile imani yake yeye mwenyewe ya ndani akaikusanya, akaileta, akasema siwezi ombea mtu akafufuka mimi nikawa hivi. Siwezi ombea mtu akapona mimi nikawa hivi. Unaona kabisa ana ushahidi wa kutosha wa nani?
Wa Mungu.
Wewe una ushahidi gani? Bwana, mimi nimeona watu wanapona pale. Lazima nipone.
Amina.
Naamini tu ndio, sijapona leo, sijapona juzi, sijapona mwaka jana, lakini naamini hapa ndiko kuna uponyaji wangu.
Amen.
Wewe tu siku moja mama mtumishi akiweka tu mkono, alafu unaona kansa. Ni kweli wewe kuweza? Wewe nakuuliza swali, wewe unaweza? Unaweza? Jibu hapana. Hata kama utakuwa na, yani kuna watu walienda kwenye makanisa makubwa, watumishi wahubiri wakubwa kutaka uponyaji, lakini hawakufanikiwa. Siku moja nikawa najiuliza, ikiwa huyu mtu ameenda kwa mtumishi fulani ambaye namuona kabisa kiwango chake cha utumishi kiko juu zaidi. Mtu ana upako wa kuunga mifupa, anagusa mfupa, unafanyaje? Unaunga. Alafu unaenda na kansa inagoma. Mtu Mtakatifu akaniambia, tatizo sio kupona, tatizo ni ushirika wa huyo mtu na nani? Na Mungu wake. Tatizo sio kupona, mwambie tatizo sio kupona. Tatizo si nini? Sio kupona. Haleluya.
Amen.
So ukisema mimi unajua sijapona. Janet, wewe ushirika wako na Mungu ni upi? Au unakuja tu kwa sababu unataka biashara yako iende? Baba, katika jina la Yesu, angalia ile biashara, angalia. Wewe unaombeaga biashara, unasahau kuombea miguu yako. Biashara inakuwa, miguu inafanyaje? Inavunjika. Ila biashara unayo, sababu ulihamisha akili kwenye nini? Kwenye biashara. Biashara inaenda, watoto wanapigwa chini, hawaeleweki, hawasomi. Kumbe kuna mahali wewe uli base. Ukiwa na ushirika na Baba yako wa mbinguni,
Amen.
hata usipoomba maombi mengi, yeye anajua mawazo yake.
Amina Baba.
Akikuangalia hivi anajua unawaza nini. Huyu mwanangu atakuwa anamwazia mtoto wake. Kwani mtoto wake ana nini? Anaumwa. Unafanya tu, Baba tu msaidie mwanangu. Hilo tu linatosha.
Amina.
Father, help me. Baba nisaidie. Saidia familia yangu. Saidia watoto wangu. Saidie Baba. Saidie. Unaweza usiwe na yale mambo. Baba, katika jina la Yesu ninakuja mbele zako, wewe unanijua. Hey, oh, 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 oh. Hayo maji mbona hayajafungwa huko? Hebu weka koki kule ndani. Hey, Baba, katika jina la Yesu ninapiga kwa jina la Yesu. Ninapiga, napiga. Nani ananipigia huyu bwana? Hawajui kwamba niko kwenye maombi nini? Subiri nakupigia baadaye. Baba, katika jina la Yesu ninaangusha, ninaangusha. Ninaharibu, ninaharibu kwa jina la Yesu Kristo. Wewe nani? Wewe ndio kaa chini hapo kuna kiti. Kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu. Oh. You talk to yourself. Unajiongelesha tu mwenyewe. Acha ule moyo useme na Mungu wako.
Amina.
Ndio maana hata madhabahuni Eti unaenda kanisani kwa sababu umemuona, eti umeona mtumishi amepita nyumbani kwako, wewe na wewe unakimbia. Ulipaswa uwahi. Uje wapi? Madhabahuni.
Amina.
Usemezane na nani? Na Mungu wako. Bwana asifiwe sana. Ukifanya mzaha, nilikuwa nawaambia wanangu leo kwamba maisha unayoyaona, the life you are seeing today, Nataka unisikilize, ina mambo mengi sana. Angalia, ukikaa nyumbani ni mara chache kumwazia Mungu, unawazia maisha ya wapi? Ya nyumbani. Unawazia maisha ya nyumbani, unawaza jinsi mlivyo maskini, unawaza jinsi mnavyoteseka, unawaza vitu vingi sana.
Amina.
Sasa ninakuwa ni vigumu, inakuwa ni vigumu sana kusema na Mungu wako. Ukikaa mara nyingi sana unazungumza jinsi unavyo maisha yalivyo magumu, ila uzungumzii Mungu kukutetea. Na kasoro ya Mungu ni kukuacha hapo hapo ulipo. Nirudie tena.
Amina.
Mungu huwa na kasoro ya kumwacha mtu jinsi alivyo.
Amina.
Halo?
Amina.
Jinsi alivyo. Anakuangalia anasema, yani it's like, kwa mfano mimi nilimuona huyo mtoto kakiwa kadogo, sasa hivi kamekuwa kajanja. Ila kwa kadri kanavyokuwa anatoka kwenye utoto. Sasa ile kutoka kwenye utoto usipoambatana na Mungu kula nakoelekea kunakuwa kugumu. Lakini kadri anavyotembea na utoto alafu ndani yake kuna Mungu, anampa kuchanganua baadhi ya vitu, baadhi ya mambo hayamtesi. Sababu kinachotesa watu wengi kwenye maisha sio kuto kufanya kazi, ni namna unavyotafasiri maisha. Hajanielewa.
Amina baba.
Namna unavyotafasiri mazingira unayoyaishi.
Amina.
Kwa mfano, nilikutana na binti mmoja anafanya kazi za ndani, Kazi za jinsi mimi ninavyomuelezea, nikamwambia wewe unajua kufanya nini?
Amina. Ndani.
Ananiambia najua kushona nguo. Nikawa namwambia inawezekana kabisa wewe kufanikiwa.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amina.
Nikamwambia unaweza kufanya kazi ndani ya miezi zako 6 au 7 au 8. Kikubwa unatafuta mtaji, kwa sababu huku hauna nini? Hauna chochote unachokihudumia. Wewe unakusanya pesa yako unafanya? Unaiweka,
Amina.
Nikamwambia ukipata 200,000, wewe si unalipwa 100,000 moja Ukipata 200,000 unaenda kununua nini? Cherehani. Wewe kanunue cherehani, iweke. Ukipata laki nyingine unatafuta, unaanza kutafuta mtaji sasa wa kuanzia na kufungua nini? Ofisi. Mpaka unahama kwenye ile nyumba ya bosi wako. Una mtaji kila kitu wa kununua vitambaa, kununua vitenge vya kuanzia kushona. Unaenda kuwa designer mzuri tu. Saa ile umetengeneza future ya watoto, umetengeneza future yako wewe mwenyewe.
Amina.
Sawa baba, nimekuelewa, nitafanya hivyo. Kesho yake anakuja tena. Mi baba, nimeangalia mazingira, naomba tu niache. Achana na mimi. We kama nimekupa mbinu ya nini? Nimepata sehemu nyingine baba, yani hiyo sehemu naona tu nitapumzika. Hivi wewe binti utazungukaga kwenye nyumba za watu mpaka lini?
Amina.
Ukaoshe vyombo vya Dija, ukaoshe vyombo vya Sala, ukaoshe vyombo sijui vya nani, ukaoshe. Yaani wewe mjini nyumba zote ni wewe kuoshaga vyombo tu. Sema nakataa.
Nakataa.
Kwa nini? Adui ameondoa nini? Ufahamu wa kujua kwamba baada ya kuosha vyombo vya Adija kuna saa utakuja kuolewa.
Amina.
Unahitaji kujipanga kimaisha. Naongea na watu hapa.
Amina.
Sasa unataka kumuinua tena. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Adui hakudanganyi tu kwa kutokwenda kanisani. Anakuondolea nini? Akili inaondolewa. Akili inaondoka. Ufahamu unaondoka. Mawazo pevu yanaondolewa. Jua kwamba nikikaa, nikijinyima wiki zangu tatu, nikakusanya shilingi kadhaa, inaweza kubadilisha kitu fulani. Lakini ukijinyima, mtu anasikia, yani baba mimi siwezaki kutunza pesa, nikizipata tu. Alafu huyo mtu aite anaenda kanisani, baba naomba uniombee maisha yangu ni magumu. Wewe ni kupiga nini? Makofi. Kwa sababu si kwamba pesa upati, ni unazipata unafanyaje? Unakula.